Takriban raia 50 kutoka eneo bunge la Uriri kwenye kaunti ya Migori wamefuzu kuwa marefarii baada ya kukamilika kwa mafunzo ya siku 5 kwenye shule ya upili ya Uriri. Mafunzo hayo yaliandaliwa na shirikisho la soka humu nchini FKF.
Mafunzo ya marefarii kutoka eneo bunge la Uriri yalijumuisha wanawake 6 huku 44 wakiwa wanaume. Mafunzo hayo yaliandaliwa kwa ushirikiano na mbunge wa eneo bunge la Uriri Mark Nyamita.
To persevere to be here for 5 days with no pay, they have left their other jobs. For me, it is an indication of passion that they are looking forward to build a career out of this one. Most importantly, why we are doing this is we are trying to capacity build at the bottom of the base so that these young men and women can also make a career out of this.
I've come out as a referee now. I'm qualified referee and I can now start practicing. I can't wait to start officiating.
Mafunzo hayo ni mpango wa FKF wa kuelimisha marefarii kutoka mashinani. Kwingineko, mafunzo ya siku 5 pia yaling'oa nanga kwenye uga wa Kericho Green.
At the present moment, we are extremely happy with the performance of the Kenyan referees. Very soon they will be going to some to Qatar, some to Morocco. They've got a Champions League game. So really, that doesn't come when referees are not doing well.
We have reached a stage in terms of developing our referees where the FIFA are focused on our referees.
Flag is on, and that's why the exercise was so important to us, because it will enable us to do our task.
Frederick Muki, Darubini Michezo.